Naye meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Ili tusipoteze sana muda. Okay, jana umesikia watani zenu wa jadi Young Africans wenyewe pia wanasema si kulalamika ila ni kukumbusha waamuzi. Na labda tuanzie hapo kabla ya kuendelea na mipango yenu kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho. Inaonekana Simba mnanufaika zaidi na madhaifu ya kibinadamu ambayo yanaelezwa kuweza yanayotokea kwa waamuzi kwenye michezo yenu. Labda tuanzie hapo. Wanasema mmepata penalti nyingi, lakini kadi nyingi nyekundu zimetoka dhidi ya timu pinzani ambazo mmekuwa mkikutana nazo, na Simba inaongoza kuwa na kupewa dakika nyingi za nyongeza. Sasa ina labda zimekuwa ikiwa favor kutafuta matokeo. Karibu.
Malalamiko hayo hayatuhusu sisi. Malalamiko hayo wamewalalamikia TFF na bodi ya ligi, kwa maana wenye mamlaka ya kuendesha mpira ndio wanahusika na malalamiko hayo, na sisi hayatuhusu hata kidogo. Haujawahi kuona Barbara akichezesha mpira, haujawahi kuona Selemani Matola akiongeza dakika za nyongeza. Hujawahi kumuona Salim Abdallah try again akitoa kadi nyekundu kwa mchezaji. Hujawahi kuniona mimi nikifanya chochote ambacho kinahusiana na maamuzi ya mpira. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama Simba Sports hatuhusiki na chochote. Sisi jukumu letu, kazi yetu ni kucheza mpira. Waamuzi watakavyoamua ndo hivyo hivyo ambavyo sisi tunafuata, zikiongezwa 2, zikiongezwa 5, waamuzi wameona kile ambacho kinastahili kufanyika. Kwa hiyo kimsingi malalamiko yale si yetu sisi, ni malalamiko ya TFF. Kwa hiyo wenye haki, wenye sababu za msingi za kujibu ni TFF, wao ndio wanaweza kuelezea msingi wa malalamiko ya hawa ambao wamelalamika. Sisi hatumiliki waamuzi, hatupangi waamuzi, hatuongezi dakika. Kwa mantiki hiyo sisi hatuhusiki na kile ambacho wao wamekilalamikia.
Ninyi mnaona waamuzi wako sawa sawa?
Sisi kazi yetu ni kucheza mpira. Yes, kuna madhaifu yanatokea wakati mechi zinachezwa, lakini ndio hivyo wanasema udhaifu wa kibinadamu na hili haliwezi kuisha leo ama kesho. Hata huko ambako wameendelea wameweka VAR bado kuna madhaifu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tusijifiche kwenye hizo vitu. Tujielekeze kwenye misingi halisi ya mpira wa miguu, tuwekeze kwa wachezaji bora. Haya basi, tukubali kwamba waamuzi wetu wana matatizo, tukubali hivyo. Haya, mmeenda michuano ya kimataifa, mmefanya nini? Kuna waamuzi bora huko, raundi ya kwanza mmetolewa. Kwa hiyo mwisho siku quality ya wachezaji ndio itakayokufikisha pazuri, na wala sio ubora wala kitu gani kingine ambacho kitakusaidia.
Naam, kwa hiyo Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina quality players.
Ndio tupo kombe la shirikisho hatua makundi hivi sasa.
Okay, mipango ikoje? Mtakuwa na kibarua hivi karibuni dhidi ya ASEC Mimosas, mmejipangaje ili kwenda kufanya vyema katika hatua hii ya makundi?
Yes, tumejiandaa vyema na maandalizi yameanza tangu siku ya Jumatatu baada ya kumaliza mchezo wetu dhidi ya Mbeya Kwanza, tukawapa break kidogo vijana wetu, na Jumanne wakarejea mazoezini, na leo hii tunaingia rasmi kambini sasa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Ni moja kati ya mchezo mikubwa kabisa barani Afrika ambayo inapigwa weekend hii, na hiyo ndio aina ya michezo ambayo Simba tunapenda kucheza, ndio aina ya michezo ambayo wanasimba wanapenda kuiona. Wanasimba kwa ukubwa wetu tunastahili kucheza michezo hii kila weekend. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni aina ya mchezo ambao umekuja wakati wanasimba wanautaka kwa hamu.
Na mmejaribu kuwafuatilia wapinzani wenu ambao mnakwenda kukutana nao, mmegundua labda ubora wao na wapi ambapo labda mtakwenda, japo si sehemu ya benchi la ufundi, lakini pengine kuna jambo ambalo mmeligundua kwa wapinzani wenu?
Yes, huwezi kuingia vitani pasina kujua walau uimara na udhaifu wa mpinzani wako. Tumefanya homework yetu kuwafuatilia wapinzani wetu, tumetazama msimamo wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini pia tumeangalia baadhi ya vitu ambavyo wanavyo, tumeshagundua wapi pa kuanzia. Kwa hiyo niseme tu kwamba technical bench limefanya kazi yake ya kutosha, na baada ya kujiridhisha kuwajua ASEC Mimosas ni watu aina gani, kilichobaki ni hivi sisi wenyewe sasa kuinvest kwenye kuongeza ubora wetu tuweze kucheza mchezo huo kwa ubora wa hali ya juu na tupate matokeo.
Tukio la kusimamishwa kwa kiungo Bernard Morrison linatafsiriwa kwa namna tofauti hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ukweli halisi ni upi?
Tulitoa taarifa na hili mwe mnatusaidia waandishi. Tunapotoa taarifa tunatoa taarifa iliyokamilika. Tena kama wakati huu tunatoa taarifa ambayo tunaeleza na kila sababu. Bernard Morrison tumeeleza kwamba tumemsimamisha kwa muda wa siku 7, na sababu ya kumsimamisha tukaitoa kwamba ana tabia ya kutoka kambini bila ruhusa, na tukaweka wazi kwamba anapaswa kutoa maelezo kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba akielezea kuhusu tuhuma zake, aidha kukataa ama kukubali hizo tuhuma, na baada hapo management itaangalia kama inaweza kulimaliza binafsi hilo swala ama tuipeleke kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo tumeeleza vizuri, yaliyobaki huko nje sasa ni ya watu binafsi, uweze kuyazuia. Na siku hizi watu wameumbwa kuzungumza, watu wana platform nyingi za kuzungumza. Kwa hiyo ukweli wana Simba tunaofahamu, tumewaeleza Watanzania kile ambacho kimetokea kwa Bernard Morrison.
Naam, watu wanaona tangu umeingia wanasema kwamba umekuwa na nongwa hivi, yani umekuwa ukiwapiga piga vijembe sana watani zenu wa jadi Young Africans. Labda hii ndio staili mpya ambayo tunaitazama kwako.
Vijembe haviwezi kuepukika kwenye mpira wa miguu. Manchester United waliwahi kuwaita Manchester City majirani wenye makelele. Ni vitu vya kawaida kwenye football. Barcelona wanawaitaga Real Madrid timu ya serikali. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo hakuna jipya, hakuna la kushangaza. Ukiwaona wanalalamika, basi jua dawa imeingia.
Na bila shaka wamekuwa wakiposti picha zao. Ni kwamba wewe mwananchi. Okay. Ahmed, labda tukiachana na hilo, tumeona namna ligi namna inavyokwenda tangu imeanza, na umeingia wakati ligi ikiwa imeanza, ukiwa umeingia katika kitengo cha usemaji, kwa maana meneja wa habari wa klabu ya Simba. Namna ambavyo umetazama ligi kuu kwa raundi hii ya kwanza hadi sasa, unatathmini gani upande wenu?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu kutokana na ya timu ambazo tunakutana nazo, udhamini ambao timu wanazipata inaongeza chachu na ugumu, na timu nyingi zimekuwa serious hivi sasa, lakini uchachu wa timu pia umefanya watu wahofie sana kushuka daraja. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu, kila timu unaona inapambana, hakuna nyumbani, hakuna ugenini, popote ambapo ukijipindua unaweza ukapasuka. Kwa mimi niseme tu kwamba ligi sasa imefikia kwenye kile kilele kizuri cha ubora, na ndio maana unaona kuna watu wanafanya mkutano, wanakaa masaa mawili wanalalamika. Tafsiri yake ni kwamba ligi imekuwa ngumu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi Simba Sports ndio tunapenda ya design kama hii, kwa sababu sisi malengo yetu sio internally, malengo yetu yako mbali zaidi. Kwa hiyo tunapocheza ligi za kiushindani kama hizi zinatujenga, zinatukomaza kuelekea kwenye mashindano makubwa ambayo tunayakusudia. Hii leo tunaona Al Ahly wanacheza Club World Cup kule Falme za Kiarabu. Huko ndiko ambako wana Simba tunatamani kufika. Tunatamani kuona siku moja inachezwa fainali za kombe la dunia za vilabu, Simba yuko hapo. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo ili kufikia malengo hayo ni lazima upitie strong challenge ndani, uje Afrika na ufike huko ambako unakusudia kwenda.
Na kwa kikosi mlichonacho msimu huu, namna ambavyo mmetoa tathmini hapo, msimu umeanza na kumekuwa na maneno kwamba mna safu yenu ya ushambuliaji kuna wachezaji ambao jua linazama hivi, labda hata yale makali ya ushambuliaji imekuwa ni tofauti na misimu kadhaa hivi iliyopita. Hili mnalitazamaje?
Hao hao ambao jua linazama wametupa mataji mara 4 mfululizo. Hao hao ambao jua linazama wamekuwa top scorers kwa misimu mitatu mfululizo. Hatuna mashaka na jua kuzama kwao, tunaangalia ubora wao.